Now, a family in Matakutha village in Matungulu, Machakos County, is making a desperate appeal to save their only son's eyesight. Joel Vavi Nzoka, now blind, urgently needs specialized surgery in India, costing 2.5 million shillings. His parents say they have exhausted their resources after months of hospital visits and unsuccessful fundraisers. Our reporter Aaron Marie tells us more.
Inside this modest home in Matakutha village, hope is fading fast for the Nzoka family.
Na nikiwa Nairobi nikakuja nikaambiwa kijana amepata accident ya pikipiki na saa hii macho inaendelea mbaya, na kazi yetu wakati wa COVID-19 ikakuwa mbaya, tukarudi nyumbani.
Their son Joel Vavi Nzoka can no longer see.
Kijana alikuwa anaenda kwa matanga pale. Wakati alikuwa anaenda kwa matanga akapatana na mtu akamgonga ile jicho.
Nilikuwa nafanya kazi ya bodaboda, ndio nilipata accident, hii jicho moja ikagongwa.
What began as an eye problem in 2024 has now left him completely blind.
Iligongwa hii jicho ikaumia hapo na sikujua.
Since then, Joel has been in and out of hospitals as doctors searched for a solution.
Na maneno inaendelea mbaya, mama anafanya Nairobi na mimi nafanya nyumbani, ile napata nanunulia kijana chakula na ile anapata napeleka mtoto hospitali.
His mother, Jennifer Waeni, says the family moved from one hospital to another, each visit bringing more pain, more uncertainty, and rising medical bills.
Kijana kama nimetoka kidogo, ako na shida ya kuenda kwa choo, ako na shida ya kufua nguo, hawezi piga. Hiyo vitu yote mimi ndio naangalamia na mtengenezi hiyo vitu, ndio nitoke kwa kidogo niende nifanye kazi.
Joel has been attending clinics at Lighthouse for Christ Eye Center Hospital in Mombasa, but his condition has continued to worsen.
Wakati alifanyiwa hiyo jicho ingine ilikuwa na changamoto juu alirudishwa, alifanyiwa asubuhi yake hiyo macho ilikuwa ina leak, akarudishwa theater tena.
Doctors have now recommended keratoprosthesis surgery, a specialized eye procedure to be performed in India, costing 2.5 million shillings.
Tulienda hospitali tukaambiwa hadi tuende India ndio hii jicho ingine juu ilifanyiwa operation ikuwe at least ikuwe inaona.
For George and Jennifer Nzoka, raising such an amount is beyond reach.
Well wishers wanihurumie, at least huyu mtoto aende atengenezwe hiyo jicho moja, ndio hiyo jicho ndio inaona, hii ingine ni ya kutolewa.
Joel says losing his sight has changed everything.
Challenges niko nazo mingi juu kwanza siwezi jifanyia kitu, kutembea ni shida, hadi nifanyiwe kila kitu tu.
Daily life now depends on his parents' support.
Watu wanisaidie niende nifanyiwe operation, at least nikuwa ninaona tu.
Ile kitu naomba kama naweza watu nipate watu wanisaidie, mtoto aende mahali ameitiwa hospitali, aende afanyiwe hiyo macho, mimi naweza furahia.
The Nzoka family is now appealing to Kenyans of goodwill to help them raise the funds needed for Joel's urgent surgery. Contributions can be sent through M-Pesa number 0703 674632 under the name Jennifer Waeni Maingi. Reporting for Sunday Express, I'm Aaron Marie.